Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, kama kawaida yetu au utaratibu wetu kupitia YouTube yako ya Sheikh Mwaipopo TV, huwa tunapenda kuzungumzia matatizo na maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu ameleta Qur'ani ili iwe tiba na ponyo, na Mungu akatoa elimu kwa kadiri anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Kuna watu walipenda wajue kuijua Qur'ani, lakini Mungu hakuwajalia. Na kuna watu walipenda wawe madaktari, Mungu hakujalia kwa madaktari. Kuna watu walipenda wapate elimu, wawe wanasheria, wengine wawe mapiloti, wengine wawe manesi, wengine wawe majenerali wa majeshi, lakini Mungu hakutaka. Kila mmoja Mungu anampa kile alichotaka kumpa Mungu. Sio Mungu anampa kile anachotaka yeye, la mwanadamu. Mungu anakupa kile alichokupangia Mungu. Sasa matatizo mengi yapo kwa wanadamu, huwa tunapenda kuzungumzia kitu kinachoitwa uchawi. Na kwa kweli leo naomba unisikilize kwa umakini na utege sikio, kwa sababu zawadi niliyo nao ni zawadi nyeti sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Mtu akizeeka ndio ameshazeeka, hakuna dawa, ni mzee sasa. Mtu akishakufa, akitaka mtu yote ni lazima afe. Mwisho wa mwanadamu ni kufa, hata kama atafungwa jela, atateswa, yani mwisho wa matatizo yote ni kufa. Ndio maana utaona wanadamu kitu kinachotutisha ni kifo. Na wataalamu wa saikolojia ya binadamu wanasema ukimwona mtu anakwambia mimi sijali kufa, huyo mtu muogope, ni shetani. Yaani binadamu wa kawaida mwenye akili za kawaida, mwanadamu mwenye akili za kawaida akaitwa mwana wa Adam, awe Muislamu awe sio Muislamu, akakwambia mimi sijali kufa, naweza nikafanya lolote na liwalo na liwe. Wallahi, kwanza maneno haya sio ya Kiislamu, sio ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ameumba mauti ili kutaka kutujaribu ni nani alikuwa mcha Mungu miongoni mwetu. Akaumba uhai na umauti, akaumba umauti na uhai. Lengo kubwa ni hilo. Sasa ukimwona mtu anakwambia mimi sijali kufa, huyo mtu ni shetani. Hakuna nafasi inayotisha kwa mwanadamu kama kifo. Na ndio maana katika historia ya mitume waliogopa kufa. Hata mitume Ibrahimu alayhi salatu wasalam aliogopa kufa. Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliogopa kufa. Tena Musa yeye aliogopa mpaka Mungu akamwambia Musa, weka mkono wako hivi kwenye mnyama wako, kila unyoa unaokamatwa kwenye mkono wako nitakupa miaka 100, baadhi ya wanavyuoni wanasema. Kwa hiyo Musa angekuwepo mpaka leo, unafikiri manyoa milioni ngapi haya? Kuonesha Musa aliogopa kufa. Na Muislamu yoyote anayefanya ibada, maana ya ibada ni watu kuogopa adhabu za Mungu baada ya kufa. Ingelikuwa hakuna kifo, ni adhabu za kawaida kawaida tu hivi, basi watu wangekabiliana nazo. Sasa duniani tukajiwekea utaratibu, kuna magereza, kuna jela. Magereza na jela ndio kitu kimoja, yani prison. Ukiona amani na utulivu duniani kote, watu wanaogopa dola. Kuna watu hawamuogopi Mungu, wanaogopa dola kwa sababu adhabu ya dola ni ya hapo kwa hapo. Mtu akifungwa tunasema fulani bwana kafungwa miaka 20. Miaka 20 lakini adhabu ya Mungu mpaka ufe. Sasa wale watu wema wote ukimwambia kazini akamwambia mimi naogopa zina, namuogopa Mungu. Sio kwamba naogopa kuzini, hana hela, ana hela. Bwana kaibe, Allah shekhe, mimi naogopa wizi, namuogopa Mungu ambaye Mungu amesema tusiibe. Bwana sema uongo, la, mimi namuogopa Mungu, kesho nitapata adhabu ya Mungu. Kusema uongo ni dhambi. Yaani hawa sasa ni wazi, kungelikuwa hakuna kufa, hakuna mwanadamu hata mmoja angeogopa dhambi. Kuogopa dhambi ina maana unaogopa msukosuko wa kifo, kaburini na kiyama. Sasa kifo ni lazima kiogopwe. Sasa kukawa na watu pale katikati wanaitwa wachawi. Mchawi jamani ni mtu hatari sana. Sasa Mungu akatuletea utaratibu tuisome Qur'an. Hata mtume alipologwa alisoma zile muadhateni. Muadhateni alizisoma. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, Kama nilivyosema mwanzo, kuna watu wanataka kujua Qur'an lakini wameshindwa kujua. Na usifikiri kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akasoma aya za kumzuia mchawi. Qur'an ya kuweza kumzuia mchawi asikuletee madhara ni taaluma maalumu na ni fani maalumu ambayo inasomwa kwa utaratibu maalum na inahitaji mambo mazito kabisa ambayo ikiwemo na tiketi ya uchamungu. Sasa swali, je, Waislamu wenzetu na hata wasiokuwa na Uislamu ambao sio Waislamu, Qur'ani haina msaada kwao maadamu hawaijui? Ni kwamba inao msaada mkubwa sana. Je, tutawasaidiaje? Ndio sababu Mungu akatengeneza mimea, akatengeneza miti, akatengeneza dawa za vimiminiko ili viweze kuwasaidia. Mwizi anakamatwa na polisi na anafungwa magereza. Mchawi, serikali zote duniani zimesema haziutambui uchawi. Sasa je, huyu mchawi atakamatwa na nani? Kama Qur'ani huwezi ukaisoma usiku, huwezi kuisoma mchana huko busy, huwezi ukaisoma asubuhi huko unawahi kazini, usiku unarudi umechoka, unaanguka kitandani. Aya, utaisoma saa ngapi Qur'ani? Nyumba yako usiku wachawi wanacheza, usiku wanakuingilia, wanakuchezea ukiwa utupu wa nyama, wanakufanyia mambo, wanakulisha nyama za kichawi. Asubuhi unaamka, la bwana, mimi mwili unaniuma, afu leo nimeota kama nalima, leo nimeota kama nakula nyama. Kumbe ni kweli unakula nyama za wachawi, wanakulisha nyama, wanakunywesha damu za maiti. Na ndio maana uchawi ukawa ni haramu, kwa sababu ni kazi ya shetani, ananyweshwa mtu damu ya maiti. Na ndio maana ili uwe mchawi lazima usacrifice, ule kiapo kikubwa, ikiwezekana kutoa mtoto wako, ikiwezekana kunywa damu ya mtu, ikiwezekana kula nyama ya mtu, ikiwezekana kuua hata baba yako mzazi au mama yako. Haya ndio mazingira ya uchawi. Na ikiwezekana kuchukua damu ya siri inayotoka kwenye siri ya mwanamke, ambayo ile damu anayoipata mwanamke akiwa kwenye period, uichukue wewe, uandike aya za Mwenyezi Mungu kwa kutumia ile damu. Au uchukue msahafu kwa ukanyage chooni, kama ni Mkristo ukanyage Biblia yako chooni. Ndio kiapo cha wachawi. Ndio maana uchawi ni kazi ya shetani. Sasa wachawi hao ndugu zanguni tumechoka nao. Nataka leo nikuelezeni wazi, yeyote anayesumbuliwa na wachawi, nyumba yake inawangiwa, watoto usiku hawalali, na nahisi mimi nafanywa uchawi na wachawi, wallahi billahi tallahi, usipate shida. Iko dawa hapa tayari tumeshaitengeneza, dawa ya kuzuia na kukamata wachawi. Yaani wala sio kazi, mimi nakutumia ulipo tu. Wewe hii dawa ni ya unga, unazungushia nyumba yako. Sio kwamba siku hiyo tu, ukishazungushia nyumba ile dawa. Hii ni miti. Ni miti kweli kweli, miti iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, na kila mti una utaratibu wake. Ni miti inayochimbwa kwenye misitu minene. Wallahi billahi nakwambia. Idawa izungushie nyumba yako tu basi. Uwe Marekani, uwe Uarabuni, uwe Ufaransa, uwe Afrika, uwe Kenya, uwe Uganda. Wewe izungushie nyumba yako tu. Jinsi utakavyohitaji, nitakupa maelekezo mengine. Basi mchawi ndivyo utakavyomuona. Akija mchawi nyumbani kwako, akilazimisha, unamkuta asubuhi anazunguka nyumba akiwa utupu wa mnyama. Utamkuta asubuhi mchawi anazunguka nyumba akiwa utupu wa mnyama. Hiyo ni miti na ni faida nakupa ya bure. Endelea kunisikiliza ndugu yangu mpendwa. Acha hiyo. Kuna wale wadokozi wezi. Sasa hivi watu wamechukulia mpaka teknolojia ya kufunga ma CC kamera, makamera mle ndani, anaunganisha na simu yake ya mkononi. Ukiwa sehemu yoyote anakuona unavyomuibia, usipate shida. Ofisini kwako, dukani kwako, nyumbani kwako, wewe lala hata mlango wazi. Wallahi na hapa wa billahi wa tallahi, wewe lala mlango wazi, mwizi hatochukua cha kwako. Unafunga mlango. Dunia hii ya sasa ya teknolojia, Mungu ametupa uwezo wa kitabu na miti na mtume akatuelekeza. Unafunga mlango hata kama duka lako liko katikati ya jiji la Nairobi, liko katikati ya jiji la Dar es Salaam, liko Kampala, liko Amerika, liko USA, UK, liko Ufaransa, Paris, popote ulipo duka, hata bureau de change, hata bank, mimi nitakwambia iache wazi. Mimi nitakupa dawa yangu, utaweka pale. Yoyote atakayefika pale, atakachokiona ndio itakuwa mwisho wa kuiba. Hatoiba tena mpaka kufa kwake. Wallahi nakwapia. Kwa hiyo wala msipate shida ndugu zanguni, kwa wale watu ambao majumba yao watu hawalali, Kila siku nyau nyau, buu, mavumbi juu, watu wazunguka nyumba, au unamuishi jirani yangu ndio mchawi ananifanyia hivyo nani? Wewe nakupa hii dawa, unazungusha nyumba tu. Tena uzungushi kwa masharti kwamba niwe uchi wa umevaa nguo yako kama kawaida. Ikiwezekana unazungusha hata mchana, unanyunyiza kidogo kidogo, au kama muda wowote utakaotaka wewe. Hii dawa ni kiboko ukikamata uchawi. Usipende kuwalealea wachawi. Wachawi ni watu wabaya sana ndugu yangu Muislamu, na hata wasio kwa Muislamu. Wanaumiza maisha ya wanadamu. Wezi ni watu hatari sana. Vyombo vya ulinzi na usalama vinakesha vikipambana na majizi usiku kucha. Kiboko yake ni dawa hii. Kwa hiyo usipate shida brothers, sisters. Wewe namba yetu ya simu sisi iko hapo. Popote ulipo sisi tupo, tupigie, mimi nitakutumia dawa hii popote kwa DHL. Hebu usipate shida, jaribu uone. Alafu usichokijua acha kuwa unapinga pinga. Unajua kuna watu wengine sijui akili zao zikoje, mimi wanashindwa hata kuelewa. Yaani mtu anafikiri akili zake zinapoishia na za mwenzake ndio zinaishia pale. Ni sawa na kuwa na ni sawa na wanawake wengine wapuuzi tu. Samahani, sio wanawake wote. Kuna baadhi ya wanawake wengine wapuuzi, anakwambia aka babu we, mimi siolewi. Niliolewa ndoa ya kwanza nikateseka kweli, wanaume hawana maana. Wewe una akili kama wanaume hawana maana na babako ana maana hana maana? Aliyemuoa mama yako ni Yesu alikuwa mwanaume? Aliishije na mama yako mpaka akakuzaa wewe? Sasa huu ni upungufu wa akili. Yaani watu wote anawalinganisha akili zao sawa na ule mume wake bwege aliyekuwa mlevu wa pombe, mvutaji wa bange, mlaji wa malungi. Sasa anamfikiri kwamba wanaume wote wana system ile. Au la, kijana alienda barabarani akakupua tu changudoa, akasema amepata mke. Kakutana na mwanamke labda Ijumaa tu kavaa baibui anaenda kusali, yeye akili yake kamtuma huyu mwanamke mwema. Kumbe kuna taratibu za kuangalia mwanamke na kumfanyia investigation mwanamke, kwamba huyu mwanamke nikimuoa atanisaidia katika maisha, tutazaa watoto kweli wema. Mtume amesema waoeni wanawake kwa mambo matatu au manne. Jambo la kwanza kabisa ni dini. Umwangalie mwanamke, huyu mwanamke ana dini na ana ucha Mungu. Jambo la pili kabisa, nasaba, generation yao. Katika ukoo wao kuna dini. Tukitofautiana na mke wangu, tukienda mpaka kwa baba mkwe au mama mkwe, nikamweleza mama kadha kadha, anaweza akaturekebisha ndoa yetu. Sio unakwenda kwa mama mkwe au kwa mashemeji au kwa mabrother au kwa maanko, unaenda kueleza mke wangu hivi, nakwambia baba, kama mwanangu umemchoka mrejeshe tu. Huyo ni mzazi ambaye hana akili. Hata mimi ni mzazi, nikiwa na maneno hayo kwa mwanangu basi ni stupid tu. Sasa Mtume akasema tuwaoe wanawake kuangalia generation yao, koo zao. Usije ukaoa mwanamke katika ukoo wao kuna kifafa. Ni maradhi kweli, lakini si vizuri kutapakaza maradhi haya. Lazima tuiangalie generation. Jambo la tatu, Mtume akasema waoeni wanawake kwa sura. Mwanamke kama ni mzuri, mrembo, akitembea na kufurahisha mwanaume, mpose umuoe. Muoe mwanamke mzuri, sio naoa mwanamke mbaya akitembea mbele kama anarudi nyuma. Wa nini? Wa nini mwanamke? Na huyu mwanamke mzuri brother, usifikiri kajitengeneza, anatengenezwa. Sasa kuna wanaume wengine kazi yetu kuoa tu, lakini kuwatoa shop, kuwafanyia shopping wake zetu, kumletea sabuni nzuri, losheni nzuri, mpeleke saluni akoshe nywele, ajitenge, sio aweke makucha, kuweka kucha ni haramu. Lakini mtoto kia kutengeneza nywele, kuchora ngozi zake na ina, kuweka ina kwenye, ni vitu vipo kisheria ya dini. Mkeo apendeze, ukimwangalia usitamani kutoka nje ya ndoa. Yaani umweke mkeo very beautiful, awe mrembo. Sasa kuna wanaume wengine tunaoa wanawake wazuri tunawaharibu sisi wenyewe. Kwa hiyo oweni wanawake kwa sura zao, kwa wazuri. Hata mwanao kama amechumbia, muulize mwanangu, umechumbia mwanamke mzuri au unaniletea ukoo wanawake wabaya? Usilete wabaya. Mtu atasema kwani kwako mbaya, kwa mwenzako mzuri. Ni kweli. Kuna wengine wanapenda wanawake mizigo, wengine wanapenda modo, wengine wanapenda wembamba zaidi, wengine wanapenda weusi, wengine weupe. Kwa kila mmoja na sampuli yake. Jambo lingine la mwisho, Mtume akasema waoweni wanawake kwa mali zao, kama Bi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akiwa na ucha Mungu, akiwa ana pesa, unaweza ukamuoa ili ile pesa itumikishe dini ya Mungu na umuongoze katika ile pesa yake, muitumie katika haki. Sio muoe kwa ajili ya pesa ili umfilisi. Wewe unashinda bao, unachukua hela ya mkeo unaenda kunywea. Unakwenda kuzini kwa pesa ya mkeo. Anakwambia mume wangu, wewe una shekhe, hatufanyi namna hiyo, sio dini. Oa mwanamke kwa nidhamu nzuri, ili mshare mawazo, mchangie mawazo, mlee watoto wenu, mwasomeshe watoto, mwangalie familia. Sasa kuna wanaume wengine na wao ni wajinga. Samahani kwa kutumia lugha hiyo, nimesema wengine wapo. Akishapitia changudoa wake kule barabarani, mwanamke unamuoa ba mwanamke huyo anapitia yule mwanamke, akisha kumuoa baada ya mwaka mmoja miaka miwili, mwanamke akashindikana. Mwanaume akitoka, mwanamke alitoka. Mwanaume akisema, mwanamke anasema. Mwanamke kavaa jinsi, mwanaume kavaa jinsi. Baadaye wanavurugana, anaondoka. Mwanaume kuna maneno anasema, mimi bwana kuoa sioi tena, wanawake hawa ni washenzi, hawana maana. Mshenzi ni wewe ambaye ukufuata taratibu za kuoa, la kwanza. La pili, usifikiri kila mwanamke atakuwa na akili mbovu kama alivyokuwa changudoa wako uliyompitia ulikomtoa. Wako wanawake wenye maadili, ukioa kwa kweli unasema sasa nimepata mke. Wako wanaume wenye maadili, akikuoa mtoto wa kike unasema kweli nimepata mke. Na unaweza ukawa na watoto wa kike tu, wallahi Mungu akaleta muujiza. Wewe kupatika kupata mtoto wa kiume, walikufa au umezaa wa kike tu, maskini ya Mungu. Ukaomba mimi hata Mungu akamleta kijana mwenye maadili ya dini, mwenye huruma, akamuoa mwanao wa kike. Yule kijana akaja akakutunza wewe, mama wa mke mkwewe, kuliko hata mtoto wa kuzaa wewe, labda ungemzaa angekutunza namna ile. Anakujengea nyumba, anakuwekea mfanyakazi, anakuhurumia, anakufanyia wallahi mambo yote anakufanyia. Hii ndiyo dini. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya watu wanafikiri akili zao zinapoishia wao kuhusu dunia na kujua teknolojia na sayansi na mambo ya tiba, yeye anafikiri ndivyo akili za watu wote zinaishia pale. Usifanye namna hiyo. Usiyemjua ni usiku wa giza, usiyemjua usimmalize. Angalia sana maisha haya. Kwa hiyo ukihitaji haya mambo kwa wale watu wanaosumbuliwa na wachawi, wanaosumbuliwa na wezi, kiboko ya wezi na wachawi sasa yapatikana. Kiboko ya wezi na wachawi sasa yapatikana. Mwaipopo kupambana nao, wamekwisha. Mimi nafikiri mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Nipende tu kutoa salamu zangu kwa ndugu zangu wa duniani kote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale watenda mema na watenda haki duniani kote. Nawapenda sana. Usiache kusubscribe na kucomment na kushare. Na vile vile nisiwasahau dada zangu pale jiji la Nairobi Pangani, nawasalimieni sana, nawakumbuka sana na nawapenda sana. Na tumekuwa tukiwasiliana kwa simu, dada zangu wa Pangani, inshallah Mungu yuko pamoja na nyinyi. Tulieni kama maji yaliyoko ndani ya friji. Na ndugu zangu kule Walabuni pale Mabera, nimekuwa nakupenda sana kaka yangu kwa ajili ya Mungu Mabera. Mungu atakupa afya, tulia, usiwe na wasiwasi. Na nina ndugu yangu yuko Amerika pale, ndugu yangu mmoja yuko Washington, yeye amekuwa akinitumia salamu za kidini kila siku na anapenda sana kuongea na mimi, na Mungu amemfanyia wepesi maradhi aliyokuwa nayo tumeyamaliza. Kwa hiyo shekhe wangu, muombe Mungu yasirudi tena hayo maradhi, naendelea kuishi kama Uislamu unavyotaka. Nakupenda sana kwa ajili ya Mungu. Na dada yangu, ninaye dada yangu, yeye yuko pale Dubai, yeye yuko Dubai pale, dada Mariam, nakutaja na jina, sio na wasiwasi. Mungu yuko pamoja nawe mama yangu. Mungu yuko pamoja na wewe, endelea kufanya ibada. Sheikh Mwaipopo, nakutolea salamu na nakupenda kwa ajili ya Mungu inshallah, na Mungu atukutanishe peponi kama si duniani. Dada zangu wa Nairobi, fanyeni kazi, Mungu yuko pamoja na nyinyi na tuko pamoja, msife moyo, hatutotupana. Fanyeni ibada za usiku na mchana, muombeni Mungu, lakini baada ya dhiki ni faraja. Wallahi mtafarijika sana sana. Na yule First Lady pale Nairobi, endelea kuchapa kazi. Mimi niseme nampenda Mungu, nampenda Mtume, naipenda Qur'an, napenda suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naomba Mwenyezi Mungu kila Muislamu ampe watoto wema watakaoweza kushika Qur'an na Sunna. Na wale ambao sio Waislamu, Mungu awape afya vile vile, na wao ni watu muhimu katika jamii au katika dunia. Au waongozi waione haki, wajue kweli.
Kwa hiyo yote atakayetaka akamate au wezi anaibiwa sana, au aziwie au wachawi washirikina wanaomwangia usiku, piga nambari yetu ya simu hapo chini. Ni mimi msimulizi wako Sheikh Mwaipopo, tabibu wako nisiyekuwa na makolombozo au nisiyekuwa na makandokando ya aina yoyote. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.